Baada ya siku kadhaa kupita, Global TV kuripoti tukio la kumhusisha Dr. Awadhi Juma mwenye umri wa miaka 40 aliyehusishwa na kutoa mimba wagonjwa, hatimaye amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pamoja na nesi ambao wao walikuwa wakifanya kazi katika hospitali binafsi ya Dental Clinic iliyopo Sinza Mori jijini Dar es Salaam, na wamefikishwa mahakamani hapo huku wakikabiliwa na mashtaka 7 likiwemo la kutoa mimba wagonjwa sambamba na kutakatisha fedha kiasi cha shilingi 260,000. Mbali na Juma ambaye ni mkazi wa Kunduchi Salasala, mshtakiwa wa pili ni Kidawa Ramadhani mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni muuguzi mkazi wa Manzese. Washtakiwa hao wamefikishwa mahakamani hapo leo Ijumaa Disemba 27 mwaka 2019 na kusomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi Vicky Mwaikambo. Kabla ya kusomewa mashtaka yao, Mwaikambo amesema kuwa washtakiwa hawatakiwi kujibu chochote kutokana na mahakama ya Kisutu kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi za uhujumu uchumi isipokuwa kwa kibali maalum kutoka kwa DPP. Miongoni mwa mashtaka hayo, Simon amedai kuwa katika tarehe tofauti Oktoba 2019 katika eneo la Sinza Mori jijini Dar es Salaam, washtakiwa hao wakiwa na lengo la kutoa mimba mgonjwa waliingiza bomba la sindano katika uke wa mgonjwa na kusababisha kuharibika kwa mimba. Kwa update nyingine mbalimbali usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.